Mgomo unaendelea katika soko kubwa Afrika Mashariki, Kariakoo jijini Dar es Salaam. Hali ya mitaa ya Kariakoo kwa siku ya leo Juni 24, 2024 ni ya ukimya baada ya maduka katika eneo hilo muhimu la biashara kufungwa. Maduka katika mitaa maarufu ya biashara na misongamano kama mtaa wa Kongo, Msimbazi, Uhuru yote yalikuwa yamefungwa. Katika baadhi ya maeneo matangazo yanaonekana yakisomeka kwamba tangazo kuanzia leo tarehe 24 mwezi wa 6 2024 tunafunga maduka yetu kwa muda usiojulikana mpaka bunge litakapoondoa sheria kandamizi zinazopora mitaji ya wafanyabiashara, ilisomeka sehemu moja ya tangazo. Vipeperushi juu ya mgomo huo vilianza kusambaa wiki iliyopita, huku viongozi wa wafanyabiashara hao wakionyesha kuwa mabango hayo hayakutoka kwao. Polisi na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam wametoa onyo kwa wafanyabiashara hao kufungua maduka mapema iwezekanavyo. Baada ya vipeperushi kusambaa kwenye mitandao ya kijamii kuhusu kuwepo kwa mgomo wa wafanyabiashara wa soko la Kariakoo, VOT Media imefika katika soko hilo na mpaka saa 3 asubuhi maduka mengi bado hayajafunguliwa. Leo Jumatatu Juni 24, 2024, VOT Media imeshuhudia wafanyabiashara katika eneo hilo wakiwa wamekaa nje huku maduka yao yakiwa yamefungwa. Biashara pekee inayoendelea ni ile inayofanywa na wafanyabiashara wadogo wa machinga katika mitaa mbalimbali sokoni hapo. Wakati vipeperushi vikisambaa kwenye mitandao ya kijamii vikieleza kuhusu mgomo wa wafanyabiashara Kariakoo kuanzia leo Jumatatu, uongozi wao uliwataka kuwa watulivu ukisema tamko litatolewa. Mwenyekiti wa jumuiya ya wafanyabiashara wa Kariakoo Martin Mbwana akizungumza na VOT Media Juni 22, 2024 alikiri kuona vipeperushi hivyo, akieleza hiyo ni hasira ya kuchoshwa na wanayofanyiwa na Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA. Hata hivyo, amewataka watulie, akisema wapo jijini Dodoma kushughulikia suala hilo na kwamba wamepanga kukutana na Waziri wa Fedha Dr. Mwigulu Nchemba Jumatatu ya leo Juni 24. Polisi pamoja na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam wanalishughulikia tatizo hili ili kulifumbua mapema iwezekanavyo. Mohamed Yusuf, VOT Media, tumechangamka.
Lakini ndugu zangu waandishi wa habari, katika moja ya hatua kubwa ambayo imekishapigwa katika nchi yetu ni pamoja na kuridhia kuanzishwa kwa ofisi maalum inayoitwa Ofisi ya Usuluhishi wa Masuala ya Kikodi, ambayo kwa Kiingereza inaitwa Tax Ombudsman Service, ambayo ofisi hii imefunguliwa rasmi chini ya uongozi wa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ofisi hii kazi yake kubwa itakuwa ni kupokea malalamiko ya wafanyabiashara na kuweza kuyafanyia kazi yale ambayo yanafanyiwa kazi. Lakini jambo jingine la muhimu sana, ndugu waandishi wa habari, masuala yote ambayo wafanyabiashara wameweza kutueleza sisi kama serikali tayari yameshaanza kufanyiwa kazi kwenye baadhi ya mambo, lakini yapo ambayo yatachelewa kwa sababu ni masuala mtambuka yanayohusu sheria. Kwa mfano, uondoaji wa service levy, uondoaji wa VAT na masuala mengineyo ya namna hiyo. Hayo yote yatasubiri tamko la kisheria ambalo huanzia bungeni na mwisho wa siku hurudi tena kwa wananchi kama sheria iliyokushapitishwa ama inayoondoa ama inayoongeza masuala hayo machache. Kwa mantiki hiyo, ushauri wangu ni huu ufuatao kwa wafanyabiashara wote nchini na hasa wa mkoa wa Dar es Salaam. Tukiendelea kuiona migomo kama ndio suluhisho kubwa la kutatua matatizo yetu, kamwe tutakuwa tunapotea, kwa sababu hata sisi watumishi wa umma sio kwamba tuilalamikie serikali, na sisi watumishi wa umma pia tuna mambo yetu mengi sana ambayo huwa tunapaza sauti kuilalamikia serikali, lakini tuna namna yetu pia ya kuweza kuyafikisha malalamiko yetu kwa serikali. Lakini pia watumishi wengineo, waandishi wa habari na watu wengine, sio kwamba hawana malalamiko, wanayo malalamiko, na mara nyingi waangalia namna sahihi ya kuweza kuyafikisha malalamiko hayo kwa serikali. Hebu tufikirie kwa kidogo sana, daktari akigoma, mahospitali yetu, wagonjwa wetu, nani atawatibu? Mahakimu na majaji wa Kigoma, wale walioonewa katika kesi zao walioko katika baadhi ya vituo, nani atawatoa? Lakini madereva wa Kigoma, nani atasafirisha baadhi ya watu wetu kutoka mkoa mmoja kwenda mkoa mwingine? Lakini pia sekta zinginezo pia wa Kigoma, je, nchi itafikia wapi? Kwa hiyo niendelee kuasa kwamba migomo hii sio suluhisho hata kidogo la mambo mbalimbali ambayo yanaendelea kutokea katika nchi yetu. Hebu tufuate zile falsafa nne Za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba ni muhimu kwa pamoja tukalijenga taifa letu, lakini muhimu tukawa wastahimilivu, lakini muhimu pia tukasubiri reforms ambazo tayari zimekwishaanza kuchukuliwa hatua. Na kwa mantiki hiyo, tusipovumiliana tukawa wastahimilivu, inawezekana tukaharibu Tanzania na tukaharibu Dar es Salaam yetu.
Wale watanashati na masista du, brother and sisters, karibu kwa Happy Madini Mwanza. Sisi tunauza vitu mbalimbali kama vile saa original za kike na za kiume. Tuna smartwatch za kisasa na zile kutoka brandi kubwa duniani, bracelets, pochi na mikoba original, pete, hereni za watoto na za watu wazima, cheni utakazozivaa mahali popote, bangili, mawigi original na viatu vya kike. Duka letu la Happy Madini linapatikana New Mwanza Hoteli karibu na ukumbi wa harusi. Tunatuma popote ndani na nje ya mkoa wa Mwanza. Kwa maelezo zaidi tupigie kupitia simu namba 0687729389. Happy Madini Mwanza, the home of original products.